Kuna yeyote ambao amesikia kuna ardhi ambayo kuna title deed.
Shughuli ya kuhusisha wakazi wa eneo bunge la Changamwe katika Kaunti ya Mombasa nchini Kenya kutoa maoni yao kuhusu miradi inayosimamiwa na Hazina ya ustawishaji wa eneo bunge hilo imefanyika katika wadi zote tano. Hazina hiyo inalenga kuimarisha sekta ya elimu, usalama, mazingira pamoja na kuimarisha miradi iliyoanzishwa mwaka wa fedha hapo awali.
Mtaa huo wetu tulicomplain hata wakati tukiwa na nini meeting ya ACC.
Nafasi za open spaces za kujenga mashule za watoto kuchezea.
Kamati inayosimamia hazina hiyo imepokea mapendekezo ya miradi kadhaa ambayo wananchi wa eneo hilo wamehitaji ipewe kipaumbele katika wadi ya Port Reitz, Airport, Chaani, Changamwe na Kipevu.
Kwa majina anaitwa Khalid Kabanda. Mimi ndio chair person wa NGCDF Changamwe, na tulifanya kikao hichi katika zile requirement za NGCDF Act kwamba lazima kuwe na public participation, ambapo kwamba wananchi tunawalika wananchi kutoa maoni yao kwa kipindi cha projects ambazo wanazitaka katika maeneo yote ya Changamwe kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Tunashukuru kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi na tumechukua nukuu zao na tumechukulia maoni yao kwamba yote tutakuwa tumechukulia seriously, ili tukikaa by next week tukipeleka kwa board maoni yote tu prioritize projects ambazo ziko kwa sasa na projects ambazo kwamba zitafanya baadaye. Kisha pata maoni ya kila ward, tutakaa chini kama kamiti yetu tuta prioritize, alafu tutapeleka board. Sasa board yategemea how fast wao watatuletea zile pesa ili kwa sababu the financial year inamalizika Julai mwaka huu. Muda ni mfupi sana kutekeleza project zote, lakini tutajaribu kile tuwezavyo in the next 3 or 4 months ambao kwamba board ita release zile pesa tupate kukamilisha miradi yetu kwa wakati unaofaa.
Mhasibu wa hazina hiyo ya CDF Abdul Karim Ali amekariri kuwa serikali kuu katika mwaka wa fedha 2023-2024 imetenga kima cha shilingi milioni 145 kwa fedha za Kenya ambazo inatazamiwa kusambazwa kwa awamu.
Kawaida kila constituency imepewa bajeti yake na Nairobi. This financial year Changamwe inapata milioni 100, milioni 145, 145 million. So katika hii 145 million, kawaida ya CDF ina percentage ya kugawanya. Within that 145 million tuna 6% which is administration, 35% ni bursary and social security, 2% is a sports, 2% ni environment na 5% ni emergency for unforeseen project which will occur within the financial.
Wananchi, viongozi mashinani kwa ushirikiano na wawakilishi wa vitengo mbalimbali wakiwemo walemavu wameelezea umuhimu wa shughuli hiyo.
Public participation ilikuwa jambo ya maana sana. We as a sector tuje tutoe maoni yetu kuhusiana na mambo ambayo tunaomba serikali watufanyie ya CDF. Sana sana kama sekta yetu ya bodaboda tumekuwa tunaumia upande wa jua, upande wa mvua, na tume present our request kwa management ya CDF angalau watujengee shades ambayo inaweza kutusaidia kama sekta yetu ya bodaboda.
Katika hii public participation ilikuwa ni jukumu langu mimi kama kijana kuja kupeana mwongozo wetu kama vijana katika eneo wodi la Port Reitz, na sisi tumeonelea kwamba kutengezwe angalau resource center ambayo itajumlisha vijana wote katika eneo wodi ya Port Reitz ili kuwawezesha wao kuwa na elimu ya kiteknolojia ambayo sasa hivi.
Na kwangu nimeona kama ni nafasi nzuri sana sisi kama walemavu kusema issues zetu wenyewe, manake mara nyingi tunapangiwa. This time tumepewa nafasi ya kujiwakilisha na kusema yale ambayo tunataka yafanyike katika Changamwe yetu hii. Special units zetu utapata kwamba tunatumia choo zile zile ambazo zinatumiwa na the other regular school katika mainstream. So tunataka ziwe na ablution blocks ambazo ziko user friendly katika hizi special units, na ikiwezekana pia kuongezwe blocks, maanake unapata watoto wa disability tofauti tofauti wamewekwa kwa classroom moja.
Nikiripotia Redio Mabingwa, jina langu ni Charles Omondi.
Kama sisi kama wazazi labda hatuwezi.